Wafanyakazi katika kila kitengo tumeweza kuwatambua kwa kuwahusisha viongozi wao pamoja na wale wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo wao wamesema hawa wanafanya bidii, wanafanya nje ya box, wanafanya kwa jitihada zaidi. Tunawapa malengo lakini wanaenda zaidi ya yale malengo. Kwa hiyo katika kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja tumeona sio mbaya tukiweza kuwatambua kwa kuwapa vyeti hivi ambavyo tumekuomba kumradhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuweza kuwapatia.
Kwanza tunafahamu kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kupambana na masuala ya changamoto ya umeme nchini. Na serikali haiwezi kumaliza kero za wananchi wote kwa kuwapa huduma ya umeme kwa muda mfupi. Kwa hiyo serikali inayo mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuipongeza TANESCO Kilimanjaro pamoja na changamoto zilizoko, lakini mnajitahidi kuchapa kazi. Hongereni sana. Mimi huwa siogopi changamoto na siogopi matatizo, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha na changamoto ni lazima ziwepo ili zitatuliwe. Kinachotakiwa wananchi waelezwe ukweli. Mimi mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa TANESCO ni lazima tueleze ukweli, kwa sababu ukweli unadumu. Ukweli pia haupendwi na watu, lakini ukweli unaishi. Tukisema jazeni fomu leo, ndani ya siku 14 mtapata umeme, wakati si tunajua kwamba fedha hiyo ya kuleta umeme kwa watu 2700 hatujaipata, hawa wapya tutawapa umeme kutokea wapi? Kwa hiyo ni bora uwaeleze ukweli. Na mzee Karume aliwahi kusema, usiogope kugombana na mwenzio katika jambo ambalo ni la ukweli. Leo mtagombana, lakini kesho mtaelewana katika jambo hilo hilo. Kwa mfano, nikiwaambia nyie hamtopata umeme kwa sababu hatuna fedha ya kuwaletea umeme kwa leo, hawa watakasirika, lakini huo ndio ukweli. Ninaweza nikaja hapa nikawaambia kesho asubuhi mtapata umeme, lakini kumbe nguzo za umeme hazijafika, nitakuwa nimewadanganya. Baada ya wiki moja ukweli ule watakuwa leo wamefurahi, baada ya wiki moja wataanza kukasirika kwa sababu niliwaambia uongo. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza kwa TANESCO na hasa wale wanaoitwa kitengo cha huduma kwa wateja, msiwasumbue wananchi, bali muwaeleze ukweli wananchi. Lile mnaloweza kulifanya waambieni ukweli, na lile lisilowezekana kwa wakati huo watachukia, lakini ukweli una sifa ya kuishi, kudumu, na ukweli huwa haupendwi. Lakini jambo la pili, mimi niwapongeze sana wale wanaoitwa emergency. Kwa kweli wakipigiwa simu, wanapopigiwa simu kuna changamoto eneo limetokea, kwa kweli wako mstari wa mbele sana kuwahi eneo la tukio. Lakini sasa ninachoiomba TANESCO kufanya, pamoja na fedha kidogo kidogo inayoletwa, ni lazima tuwe na mpango mkakati, strategic plan ya muda mfupi ya kupeleka umeme maeneo ya kimkakati. Kwa mfano, inawezekana pale Matala wote hawajapata umeme, lakini tukipeleka umeme tu hata zahanati, shule na wapi, hata mwananchi wa kijijini anaweza akaenda kuchajisha simu yake pale shuleni. Kuna wengine mliwachimbisha mashimo miaka mingi, yale mashimo mpaka leo yanajifukia kwa sababu nguzo zipo, mashimo yapo, hazitiwi kwenye ardhi. Kwa hiyo tufanye kazi zetu kama Tomaso. Ukiambiwa Yesu kafa, lazima uguse mwili wa Yesu. Usikae tu hapa ofisini kaimu manager ukiamini mambo yote yako shwari. Sio kweli. Tembelea site. Ukitembelea kwenye vijiji, kwenye ofisi zetu huko, utagundua mambo mengi ambayo hayafanyiki kwa wakati. Utayarekebisha. Nyie TANESCO mkifanya mambo mazuri, tafsiri yake serikali inafanya vizuri. TANESCO mkifanya mambo ya hovyo, tafsiri yake serikali inafanya mambo ya hovyo. Sasa nyinyi wataalamu mnatuita sisi wanasiasa. Tunaposema maneno yetu haya mnasema yale ni ya kisiasa. Haya ndio maelekezo ya serikali.
Hayo ndiyo maelekezo kaimu meneja, hayo ndio maelekezo ya, sio maelekezo ya kisiasa, ni maelekezo ya nini? Maelekezo ya nini?
Ya serikali.
Na ukicheza na serikali, ukishika sharubu serikali, wewe meneja, kaimu meneja, unajua kitakachotokea. Mimi sikwambii, ila wewe mwenyewe waulize wenzio kitakachotokea ni nini. Kwa hiyo haya niliyoyasema na kuelekeza ni lazima tuyasimamie na tuyatekeleze.
Na nikuahidi tu kwa niaba ya wafanyakazi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba haya yote ambayo umeyazungumza hapa, umetoa ushauri, umetoa na maelekezo, tutaubeba ushauri na tutaufanyia kazi, na yale maelekezo yote nataka nikuahidi tutaenda kuyatekeleza ipasavyo.